إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Tuwe na subira wakati huu narejea tena kwa watu na subira, kwa sababu network inasumbua, inaweza kuingia mara inatoka, inaingia inatoka. Kwa hiyo tuwe na subira inshallah. Darasa yetu ipo ndani ya Sunan an-Nasai, tukiwa tupo na tarjama ya Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, na tulianza naye katika darasa iliyopita, lakini kama tunakumbuka katika darasa iliyopita tulimalizia Abu Salamata al-Minqari qala hadathna Ibn Uyaynata an Amri qala jalastu Ibn Abbas wa Ibn Umara wa Jabiran wa Ibn Zubairi falam ara ahadan ansaqa lilhadithi min az-Zuhri. Kama mnakumbuka, tulikuwa tupo katika kipengele hicho akizungumza Abu Salamata al-Minqari asema katuhadithia Ibn Uyaynata kutoka kwa Amr, asema nilikaa na Ibn Abbasi pamoja na Umar pamoja na Jabir na Ibn Zubair, falam ara ahadan ansaqa lilhadithi min az-Zuhri, hakuna ambaye nilimuona anatiririsha hadithi vizuri. Oh, subhanallah. Leo ilikuwa ni Sunan Tirmidhi, sio? Mbona hujaniambia sasa? Misha ishaeka huko, naambiwa leo ni Sunan Tirmidhi. Sijui tungaliendelea na kule itakuwa imewekwa tofauti. Allahu musta'an. Tufanyeje? Hebu tushauriane ndani ya muda mfupi huu, kile kitakachokuwa cha sawa. Naona muda unaenda, na mimi kwa bahati mbaya nimeandaa darasa ya An-Nasai. Kwesi. Tuendelee nadhani kama kuna uwezekano wa kuweka mabadiliko katika mwanzo wa nini, sawa. Maana ya Tirmidhi inaweza ikabidi sasa tuangalie tume nini wapi. Khairan inshallah. Au kama tusubirie tuweke sawa mitambo yetu ndo tuendelee. Kesho itabidi tusome Tirmidhi. Nadhani hapa kuna ujumbe kwamba tuendelee. Khairan, Allahu musta'an.
Katika darasa ya Sunan an-Nasai bila shaka tulimalizia Abu Salamata al-Minqari anasema ametuhadithia Ibn Uyainata kutoka kwa Amri qala jalastu Ibn Abbas wa Ibn Umar, mimi nilikaa na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar wa Jabir na Jabir wa Ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair, falam ara ahadan ansaqa lilhadithi min az-Zuhri, sikumuona mtu ambaye ansaqa lilhadithi min az-Zuhri, yeye anatiririsha vizuri hadithi kuliko Muhammad ibn Shihab az-Zuhri katika upande wa kusimulia masimulizi na katika upande wa hifdhi, kwa sababu kutiririsha kuna kuisoma hadithi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au kumuuliza mtu hadithi zinazohusiana na tahara akajibu hadithi inayohusiana na tahara, kuna Abu Huraira an fulan kadha kadha. Kwa hiyo akaleta zile hadithi kwa mujibu wa maudhui. Yote ina maana, na hichi ninachokizungumza mimi ni miongoni mwa sura zile ambazo imethibiti kwa wanawazuoni wa hadithi bila shaka, yani imethibiti kwao, yani wao wakizungumzia suala la sardi, bimaana kusoma ahadithi kama tulivyopita katika masala ya Abu Daud. Kama mnakumbuka katika mudhakara, alikuwa ana uwezo wa kusoma hadithi 100,000. Yani anaweza kusoma hadithi akasoma akasoma, yani nyinyi mnamsikiliza tu. Na kama kina Abu Zur'a, kina Abu Bakar ibn Abi Shayba walikuwa na uwezo wa kusoma hadithi nyingi kama kina Hamad ibn Zaid. Sasa ile ni kutiririsha, bimaana mtu analeta tu hadithi anasoma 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 tu. Kwa hiyo hii ni nidhamu ambayo bila shaka ilikuweko kwa sababu watu walikuwa na hifadhi. Hapa ndipo tulimalizia. Kwa hiyo leo ni wenye kuendelea katika nukta inasema, qala Muhammad ibn Sahl ibn Askari qala sami'tu Ahmad ibn Hanbal yaqulu az-Zuhri ahsanu an-nasi hadithan. Tulitakiwa darasa hii bila shaka tuendelee nayo siku yake, lakini Allah kakadiria. Kwa hiyo turidhike na kile alichokadiria Allah. Qala Muhammad ibn Sahl ibn Askari sami'tu Ahmad ibn Hanbal yaqul, asema alimsikia Ahmad akisema az-Zuhri ahsanu an-nasi hadithan. Az-Zuhri ni katika watu ambao hadithi zao ni nzuri zaidi, wa ajwadu nasi isnadan, na isnad zake ni nzuri. Kwa hiyo hadithi ni nzuri na isnad ni nzuri. Kwa hiyo itakuwa hapa makusudio hadith hapa itakuwa ni katika upande wa matni na isnad bila shaka katika kusema an fulan an fulan an fulan. Na lazima Az-Zuhri na Mtume sallallahu alayhi wasallama baadhi ya wakati kuweko baina yake na Mtume mtu mmoja, baadhi ya wakati kuweko baina yake na Mtume watu wawili, sawa, kwa sababu ni katika matabiina, anaweza pokea kutoka kwa sahaba na kwa sababu ni katika matabiina tena wadogo, anaweza kupokea kutoka kwa tabi'i, kutoka kwa sahaba, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote inawezekana. Kwa hiyo isnadi itakuja baina yake na Mtume kuna Anas, au isnadi itakuja baina yake na Mtume kuna tabi'i Anas, bimaana iko hivyo. Kwa hiyo isnadi yake ya Az-Zuhri mpaka kwa Mtume inaweza kuwa ni mtu mmoja tu, baina yake na Mtume kuna mtu mmoja au kuna watu wawili, au inaweza kuwa baadhi ya wakati hata kuna watu watatu. Inawezekana akapokea Az-Zuhri kutoka kwa tabi'i, kutoka kwa tabi'i, kutoka kwa sahaba, pili kutoka kwa sahaba, kutoka kwa Mtume, hata watu watano wanaweza kufika. Haya ni mambo ambayo yapo katika mazingira mengine. Waqala Abu Hatim athbatu ashabi Anas Az-Zuhri. Abu Hatim kasema athbatu ashabi Anas, katika wanafunzi wa Anas katika matabiina ambao wanajua vizuri hadithi za Anas ni Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri. Sawa. Abu Saleh an al-Layth, Abu Saleh kutoka kwa Al-Layth asema kana Ibn Shihab, alikuwa Ibn Shihab yakhtimu hadithahu biduain jami'in, wakati anasimulia hadith alikuwa anamaliza mazungumzo yake. Inaweza kuwa yakhtimu hadithahu, haditha bimaana mazungumzo, au haditha bimaana masimulizi, haditha bimaana darsa, haditha bimaana muhadhara, haditha bimaana yani mudhakara wa kiilmu muhimu. Neno hadithahu linaingia katika sura ya ujumla, mazungumzo Yafungamane na sunna, kwamba alikuwa akihitimisha hadithi anayoisimulia au haditha, bimaana mazungumzo yake alikuwa anahitimisha biduain jamiin, kwa dua ambayo imekusanya. Kumbuka anayesema haya maneno ni Al-Laythi, ambaye Al-Laythi tumeshapita katika masala tulipokuwa tunasoma tarjama ya Maliki, tukasema wamepokea kutoka kwa Malik wale ambao alikuwa ndio watu wenye umri zaidi kuliko yeye. Tukasema Al-Layth ibn Sa'di huyu kazaliwa pamoja na Imam Malik mwaka 93, baadhi wanasema 94, halafu kafariki mwanzo kuliko Malik, bimaana yani Maliki Allah alimpa umri kidogo kuliko huyu Al-Layth ibn Sa'd. Ni katika watu ambao ni aqran wa Imam Malik. Kwa hiyo yeye ni mtu mwenye khibra na maarifa, kwa sababu Al-Layth katika mji wa Misri na Magharib kote huko pande za Morocco wapi, yeye ndo alokuwa ndo mtaalamu wa fani katika upande wa ilmu, yeye ndo marja. Sasa anaposema Ibn Shihab alikuwa anasoma dua ambayo ni jamii, yani imekusanya ujumla wa kile kinachohitajika katika mambo fi dunia wal akhirah. Bas maana yake usiangalie haya maneno katika lugha ya Kiarabu, angalia haya maneno yanatoka kwa nani, yani yule mzungumzaji wake yule ndo muangalie yeye, kama ni mtu na khibra na ilmu, kisha ndo utajua uzito wa kile ambacho kitakuja hapa mbele. Yaqul, alikuwa akisema Allahumma as'aluka min kulli khairin ahata bihi ilmuka fi dunya wal akhirah, ya Allah, mimi nakuomba kila kheri ambayo kheri hiyo ahata bihi ilmuka, ilmu yako imeizunguruka kheri hiyo fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Wa a'udhu bika min kulli sharrin, na najilinda kwako kutokana na kila shari ahata bihi ilmuka fi dunya wal akhirah, ambayo shari hiyo imezungurukwa na ilmu yako fi dunya wal akhirah. Bimaana mimi nakuomba unihifadhi ya arhamar rahimin. Kwa hiyo hii ni dua bila shaka ambayo kama mimi mtanikuta katika darasa zangu sasa hivi mara nyingi naiomba, kwa sababu niliwaambia tunaiomba dua alokuwa akiomba Muhammad ibn Shihab Zuhri. Toka nisome hii takriban kila siku. Baadhi ya wakati unaweza kukuta kama siomba darasa ya asubuhi nitaiomba darasa ya usiku. Allahumma as'aluka min kulli khairin ahata bihi ilmuka fi dunya wal akhirah. Unaweza kusema Allahumma inni, ikitokezea kwa bahati mbaya umesahau, kwa sababu haiharibu maana, lakini almuhimu alivyokuwa akisema mwenyewe Allahumma as'aluka min kulli khairin ahata bihi ilmuka, Allah nakuomba kila khairi ambayo imezungukwa na ilmu yako fi dunya wal akhirah, dunia na akhirah. Wa a'udhu bika min kulli sharrin ahata bihi ilmuka fi dunya wal akhirah, na najilinda kwako kutokana na kila shari ambayo imezungukwa na ilmu yako, bi maana wewe unaijua duniani na akhirah. Wa kana min askha man ra'aita, na alikuwa min askha. Askha ni ismu at-tafdhil, inatokana yani askha, sakha ni mtu ile kufanya ikram, sawa. Maana yake min askha man ra'aita, alikuwa ni mkarimu sana, yani yule mtu ambaye wewe ushaye kumuona ana ukarimu, basi maana yake Az-Zuhri alikuwa ni mkarimu zaidi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo alikuwa ni mkarimu sana. Kiufupi alikuwa ni mkarimu sana, natokana na kitendo sakha. Kana yu'ti, alikuwa anatoa, bimaana hapa anaeleza ule ukarimu wake. Fa idha faragha ma ma'ahu, anapomaliza kutoa sadaka, toa tu toa tu toa tu, akirimu, kinapomaliza kile anachokitoa, yastalifu. Yastalifu maana yake nini? Yani anakopa alipe baadaye. Tumeelewana vizuri eh? Anakopa alipe baadaye, ndo yastalifu, anakopa alipe baadaye. Sura ya mambo waliokuwa wakifanya hawa watu katika akhlaq na ibada zao, walikuwa wanafungamanisha na maisha yao. Ukitazama mtu anatoa sadaka, anatoa, anatoa, halafu hana, Yastalifu bimaana anakopa, min abidihi, anakopa ana mtumwa wake. Yaqulu, asema, ya fulan, e fulan, aslifni kama taarifu, nikopeshe kama unavyojua, wa udhaifu laka kama ta'lam, nitakuzidishia. Kumbuka, lau kama mtumwa ataweka sharti kwamba nakukopesha milioni 10 utanilipa milioni 10 na 100,000, itakuwa ni riba. Lakini madam Azuri kataka mwenyewe kumzidishia huyu mtumwa wake, sio riba. Yani mfano wewe mtu anakuambia nikopeshe 600,000 nitakulipa milioni 10, haraka sana kubali, kama ni mtumwa mwaminifu. Usije ukaanza subiri nimtafute shekhe kwanza, je ni riba? Kukiwa kuna sharti kwamba wewe ambaye mkopeshaji ukitoa sharti ndio itakuwa riba. Kwa anaposema wa udhaifu laka kama ta'lam, maana yake mimi nitakuongezea wakati nakulipa kama unavyojua. Basi maana yake hii kataka mwenyewe mlipaji, hakuna tatizo. Kile kilichozidi maana yake kamua kama ni ikram, kama ni kadha kwako, maadamu hujampa sharti, sio riba. Wakana yutaimu nnasa atharida, alikuwa akiwalisha watu tharid. Tharid kwa wake ilikuwa ni chakula kizuri zei kama pizza au shunu, yani biriani kama unavyoona. Ndio maana Mtume akamfananisha Aisha radhiallahu anha kwamba yeye ni kama tharid. Tumeelewana vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfananisha Aisha radhiallahu anha kama tharid, bimaana akamsifu Aisha kwa yeye ni kama chakula kilichokuwa kizuri, kuzingatia tharid na chakula chingine. Kwa hiyo tharid ni chakula kilichochanganywa, ndani yake kuna vitu tofauti tofauti, nyama ndani yake kuna vitu vya ungaunga kama unavyoona, yani ni mapishi kama pizza, naweza kusema ni kama, Allahu aalam, lakini kama pizza nakuwa kama hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsifu Aisha radhiallahu anha akamfananisha na hicho chakula. Ujue kwamba sio chakula kibaya, ni chakula kizuri, kwa sababu ndani yake kuna mchanganyiko wa vitu, basi mtu anakula na anaburudika. Kwa hiyo ni chakula cha gharama pia. Sasa yeye alikuwa anawakirimu watu chakula hicho. Wakana yutaimu atharida wa yasqihim alasala, alikuwa anaonyesha watu asali. Kwa hiyo asali ndo kinywaji, yani sio kwamba asali kama sisi mtu atia kwenye kijiko kilikuwa yani ilikuwa asali ndo kinywaji, yani unatiliwa kwenye glass, ikimaliza wanywa tena, ikimaliza wanywa tena. Kwa hiyo alikuwa anaonywesha watu ile asali, na Azuri alikuwa anapenda sana asali. Wakana yasmuru ala alasali kama yasmuru ahlu sharabi ala sharabihi. Wakana yasmuru ala alasal, chakula chake cha usiku. Naelewa vizuri, yani kile kinywaji chake, kama unavyoona kuna watu usiku hawezi kulala kama hawajanywa kahawa. Kwa hiyo naye Azuhri lazima anywe asali, kama unavyoona watu wengine wanakunywa chakula chingine. Kwa hiyo wakati wake wa usiku, wakana yasmuru ala alasal, basi alikuwa anakunywa asali kama yasmuru ahlu sharabi ala sharabihim, kama wengine wanavyokunywa vinywaji vingine, ilikuwa kinywaji chake ni asali, chupa lake la asali anakunywa. Wayaqulu, asema askuna wahadithuna. Aya, awaambia wale watumishi wake, tuleteni kinywaji. Yeye anakunywa asali, alafu anawambia hadithuna, hatusimuleni ahadith. Ona hivyo ilivyo. Na hili jambo la ikram, mimi katika watu ambao nimesoma nikawakuta wana mubalagha katika kukirimu wanafunzi, maana yake ni katika yani katika wanawazuoni Ibn Hibban, ambaye insha Allah tutakuja kumsoma Ibn Hibban muda wote Allah atakaotuwafikisha na habari zake.
Ibn Hibban alikuwa anawajengea mpaka nyumba, achilia mbali kuwapa chakula, anawajengea kabisa jengo wakae na chakula anawapa, na alianzisha miradi ili wanafunzi wasipate tabu. Yani angalia, mtu anajitoa katika maisha, anafanya yote hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo bila shaka sisi tusiyapite tu hivi hivi, tumwombe Allah atupe nguvu na uwepesi, achilia mbali yani kusimamia tu mambo mawili matatu, tupate nguvu kabisa ya kusimamia wale talabatul ilmi. Na walisema Ibn Hibban miongoni mwa asbab zilizompelekea afanye jitihada yote hiyo, kwa sababu Ibn Hibban aliranda katika miji sana, kwa hiyo akakutana na changamoto nyingi ya wanafunzi. Sasa siku Allah kampa ilmu na uwezo, ina maana alichokifanya ilikuwa ni kukirimu, kuondoa ule uchungu ambao wanafunzi walikuwa wanaupata katika miji. Wala si sahihi mtu kusema mwanangu, umekuwa hapa kwetu kuna gari, kuna hivi kuna hivi, kwa hiyo maana yake wewe hujapata tabu ya kusoma, nataka nikupeleke kwenye mji na wewe ukajifundishe tabu. Si sahihi. Au mtu kusema hawa wanafunzi wanaosoma dini wanatakiwa kupitia changamoto ili wajue kuwa dawa hii ina vikwazo. Si sahihi. Madamu mtu Allah akakufungulia na wewe kuwa na jitihada katika kusapoti mambo yake ya ilmu kiasi ambacho usitaki kumsikia mwanafunzi analalamika njaa au kiu, kwa kadri Allah atakavyokuwezesha, kwa sababu talabatul ilmi ni wasia. Ndio maana Az-Zuhri na Al-Laithi walikuwa ni wanafunzi wake, anawapa chakula, wanakunywa asali na kusoma ilmu wanasoma kwake. Kumbuka hiyo ni neema kubwa. Na wanafunzi wa Maliki, mnajua neema waliokuwa wanaipata. Wanafunzi wa Maliki walikuwa wanasomeshwa ilmu, halafu wanapewa mafeni. Mimi nilikuwa sijui mafeni yalikuwa ni ya aina gani, mimi nimeona tu wanatawanyiwa marawe, bi maana feni, kama kuna mambo ya kujipepelea kwa mtu anachukua ilmu kwa Maliki, halafu Maliki yeye ndo anawapatia mafeni. Halafu Maliki alikuwa na mikeka, mabusati, wanafunzi wanakaa wanatulizana, kwa sababu naye mambo yake alikuwa Allah alimfungulia hasa, kwa sababu alikuwa analetewa sana vitu kutoka kwa watu mbalimbali vya thamani, basi maana yake alimfungulia sana Malik. Kwa hiyo hizi ni sura za watu waliokuwa na ikram, akiwemo katika hao Ibnu al-Mubarak. Huyu ndo ambaye wanasema naye alifikia upeo mkubwa sana wa kufanya ikram kwa wale wanafunzi wake. Kwa hiyo si tu Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, bali ni sifa ya wengi katika watu. Tumwombe Allah asafishe mioyo yetu katika kuhudumia jambo hili la dini. Wa kana yukthiru sharba al-asal, alikuwa anakunywa sana asali. Wala yaakulu shay'an min at-tufah, hali tufah sawa, nadhani kama apple alikuwa hali. Sasa tufaa hii baadhi wakati kwetu sisi tuita tufaa, baadhi wakati ni apple. Kwa kweli siwezi hata kusema kitu gani, lakini ukiandika tufaa maana yake linakuja apple. Wasamituhu yabki ala alilmi bilisani, Al-Laythi asema nilimsikia aililia elimu kwa ulimi wake, bimaana ayazungumza maneno ambayo ni maneno ya masikitiko. Wayaqulu, asema yadhhabu alilmu, elimu inaondoka. Wa kathiru mimman kana ya'malu bih, na wale ambao wanafanyia kazi ya elimu pia wanaondoka. Yani anaililia elimu kwamba elimu jamani inaondoka, na wengi waliokuwa wakifanyia kazi elimu wanafanya nini? Wanaondoka. Kwa hiyo Az-Zuhriyu kwa wakati wake yeye, halafu anaililia elimu, tabi'i mdogo. Hebu tasawur kwenye kichwa chako kuwa Az-Zuhri kwa wakati huo ndo alisema ilmu yafanya nini? Elimu inaondoka. Wa kathirun, na wale wengi, mimman kana ya'malu bih, waliokuwa wanafanyia kazi elimu pia wanaondoka. Kwa hiyo nini wewe wakifahamu hapo, alikuwa hajaja Maliki katika sura ipi? Hajaja Maliki kwamba sasa atambulikana kuwa ni katika maulama, bado ndo kwanza Malik kijana anaendelea na harakati zake, anasoma kwa Muhammad ibn Shihab Zuhri. Yani huu ni wakati ambao bado kina Yahya ibn Said al-Ansari walikuwa tayari ni watu ambao ndo wanatajika katika upande wa ilmu na kufundisha ilmu. Wakati huo kina Ashafii ndo kabisa hawatambulikani, kina Ahmadi hawatambulikani, kina Bukhari hawatambulikani, wale wababe kina Ibn Jariri At-Tabari na wao hawatambulikani. Tayari Az-Zuhri asema ilmu inafanya nini? Ilmu inaondoka, na wale waliokuwa wanaifanyia kazi ya ilmu inaondoka. Az-Zuhri kama mnakumbuka, tulipita kwenye bitaka, kafariki mwaka 125, wengine wanasema 124. Mwaka 125, lau kama haya maneno kayasema mwaka ule aliofariki, tuyachukulie kwamba ni mwaka 125, ndo tuseme kuwa ndo kayasema haya maneno ule mwaka ambao yeye ndo kafariki, ndo kayasema haya maneno. Hebu angalia mwaka 120 na sasa hivi muda ambao sisi tuko nao. Wewe mwenyewe angalia tu muda huu sisi tuliokuwa tuko nao sasa hivi, halafu na muda ambao Az-Zuhri aliyesema haya maneno. Wewe mwenyewe angalia, halafu piga tathmini, utajua kuwa ni umbali kiasi gani ambao tayari ilmu unaambiwa inaondoka. Kwa hiyo sisi tuliokuwa tuko nayo tukaona ipo kwenye Google katika vitabu wapi na wapi na wapi. Kwa nini unaihisi elimu ipo? Kwa sababu si unaona imeandikwa na kwenye Google iko, lakini angalia wale wanaoifanyia kazi ya ilmu ambayo ipo ndani ya vitabu, waangalie na wale wanaoichukua hiyo ilmu yenyewe katika majalisi za kielimu, lakini angalia na nidhamu wanaoishi nayo katika maisha, kuifanyia tatbiq, utekelezaji ile elimu. Qultu lahu law wada'ta min ilmika inda man tarju an yakuna khalafa. Qultu lahu, Al-Laythi asema alimwambia Zuhri, law wada'ta, waonaje kama ungaliiweka min ilmika, hiyo elimu yako, si unaona pengine kushafikia umri karibu utakufa, ndo wasema elimu itaondoka. Lau wada'ta min ilmika, lau kama ungaliiweka hii elimu yako, waonaje inda man tarju an yakuna khalafa, kwa yule ambaye unahisi atairithi hii elimu na ataisambaza, waonaje? Singalikuwa jambo zuri Zuhri? Maana yake ni sifa ya wanawazuoni kwamba asili yao alokuwa hataki elimu alikuwa hapewi. Kwani hamkumbuki habari ya Sharik na wale watoto wa viongozi waliokuja wameegemea, alafu wamuuliza masala Sharik, alafu wakamwambia inavyoonyesha wewe tastakhifu bi auladi al-khalifa, unawadharau watoto wa kiongozi. Akasema hapana. Kisha akawapa ile tanbii juu ya heshima ya ilmu. Walipokaa sawa, akawasimulia ilmu. Bimaana wanawazuoni walikuwa mtu yoyote ambaye anadhihirisha kana kwamba ana uvivu hataki kusoma, walikuwa hawampi. Tutakuja kuona kwa Imamu Malik habari ilivyo. Qala, asema wallahi ma nashara ahadu ilma nashri. Alipoambiwa Az-Zuhri na Al-Laythi hayo maneno, akasema wallahi, na hapana Allah, ma nashara ahadu al-ilma nashri, hajaeneza mtu yote ilmu kama nilivyoeneza mimi. Kweli Ibn Shihab kafanya jitihada kubwa sana. Ile ni jambo ambalo wamelikiri ahlul ilm. Wala sabra alayhi sabri, wala hakuna mtu aliyovumilia subira yangu. Walaqad kunna najlisu ila Ibn al-Musayyabi, asema sisi tulikuwa tunakaa kwa Ibn al-Musayyab. Hii ni ishara kuonesha kuwa al-ilmu bitaallum, innama al-ilmu bitaallum. Ukitaka kuwa na ilmu uwe una mwalimu aliokusomesha kabisa. Ndio maana Az-Zuhri moja kwa moja kaelekeza kuwa mimi nilikuwa nakaa kwa Ibn al-Musayyabi, na Abu Raifa naye atasema Ibn al-Musayyab na Az-Zuhri kawasikia kwa nani? Mimi nimemsikia Ibn al-Musayyab kwa shekhe wetu Abu Muhammad an-Najashi, na nimemsikia Muhammad ibn Shihab az-Zuhri kwa shekhe wetu, na mara nyingi alikuwa akimtaja Az-Zuhri anamtaja kwa jina lake Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillahi ibn Abdillahi ibn Shihab az-Zuhri.
Kwa hiyo na mimi nimemsikia Az-Zuhri pamoja na Ibn al-Musayyab kwa Sheikh wetu Abu Muhammad an-Najashi, na sisi tunasisitiza hili, elimu kuichukua kwa shekhe ina baraka yake, kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa na kheri kubwa sana. Fama yastati'u ahadu minna an yasalahu an shay'in illa an yabtadi alhaditha. Tizama anavyoelezea Az-Zuhri, anasema wakati tuko kwa Ibn al-Musayyabi, fama yastati'u ahadu minna, hakuna yote kati yetu ambaye anaweza an yasalahu an shay'in, kumuuliza jambo lolote lile, illa an yabtadi alhadith, ila mpaka yeye aanze kuzungumza. Yani wakati wao wapo kwa Ibn al-Musayyab, maana yake kila mtu wakati yuko mbele ya Ibn al-Musayyabi alikuwa anatulia kimya. Usidhani kwamba labda kuna watu walikuwa wanaanza kumuuliza Ibn al-Musayyab mambo mengi, maneno mengi. Kila mtu anatulia kimya, anasubiria mpaka Ibn al-Musayyab aanze kuzungumza, au yaati rajulun, au aje mtu yasaluhu an shay'in, amuulize kuhusiana na kitu qad nazala bihi, kipo kwake huyo Ibn al-Musayyab. Kumbuka kuwa manhaji hii ndo manhaji ya Maliki, na yeye watu walikuwa wanaogopa kumuuliza, hawamuulizi. Kumbuka nidhamu hii Ibn al-Musayyib na Maliki wameichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama unakumbuka katika ile hadithi bainama nahnu julusun inda rasulillah, alipotokezea yule Jibril, walikuwa masahaba wametulizana na kila mmoja anaona uzito kumuuliza Mtume, kila mmoja anaona uzito kumuuliza Mtume. Tahamaki ghafla akatokezea yule Jibril tena pale ye akawa anamuuliza Mtume. Si kwamba tu labda mambo yako hivi hivi, ina maana lile ni jambo ambalo bila shaka masahaba walikuwa na hofu kumuuliza Mtume. Kwa hiyo walikuwa wanapenda na wamezungumza wenyewe wao, atokeze mtu kutoka badia halafu aje amuulize Mtume mwenye akili ili wastafidi katika yale masala yake. Kwa hiyo hii ni adab na akhlaq ambayo yeye kaizungumza jinsi ya vile walivyochukua ilmu kutoka kwa nani? Kutoka kwa mwalimu wao Ibn al-Musayyab. Warawa Ibrahim ibn Sa'd an abihi qala ma ruwiya ahadun jamaa ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma jamaa Ibn Shihab. Hebu angalia hapa, rawa Ibrahim ibn Sa'd, Ibrahim ibn Sa'd apokea kutoka kwa abihi, baba yake, qala Kwis, tunaendelea. Rawa Ibrahim ibn Sa'd, Ibrahim ibn Sa'd apokea na abihi kutoka kwa baba yake, qala asema ma ru'ya, hajaonekana, ma ru'ya sio maruya, ma ru'ya, hajaonekana ahadun yoyote, hakuna mtu alionekana jamaa baada rasulillah, kakusanya ilmu nyingi baada ya mtume mwenyewe, ma jamaa Ibn Shihab, kile ambacho kakusanya Ibn Shihab, hajaonekana mtu kama kile alichokikusanya Ibn Shihab. Maana yake Ibn Shihab kakusanya ilmu kuliko matabiina wote. Hichi ndicho ambacho kimekusudiwa hapa, baada ya mtume.
Kwa ni jambo ambalo bila shaka unaweza kusema kama la kustajabisha kwa baada ya Mtume aliokusanya ilmu nyingi ni Ibn Shihabi, kuna masahaba, kuna watu mbalimbali, na hii ni kutokana na kuwaweka Allahu akbar. Kwis. Al-Layth an Yahya ibn Sa'id, Al-Layth apokea kutoka kwa Yahya qala sema ma baqiya inda ahadin min al-ilmi ma baqiya inda Ibn Shihab. Yahya ibn Sa'id asema ma baqiya. Kumbuka huyu ni Yahya ibn Sa'id al-Ansari, sawa. Qala, ndo nachokitarajia. Qala asema ma baqiya inda ahadin min al-ilm, haijabakia kwa mtu yoyote katika watu min al-ilmi, yani elimu, haijabakia elimu kwa mtu yoyote. Ma baqiya inda Ibn Shihabi, yani maana yake ikafanana na elimu iliyobakia kwa Ibn Shihabi. Yani Ibn Shihabi ana ilmu nyingi kuliko mtu yoyote yule. Ma baqiya inda ahadin, haijabakia elimu kwa yoyote. Ma baqiya inda ahadin min al-ilm, haijabakia kwa yoyote elimu. Ma baqiya inda Ibn Shihab ikafanana na elimu ambayo iko au yuko nayo Ibn Shihab az-Zuhri. Kwa hiyo hawa ni wenzake, akrani wake, watu ambao walikuwa chini yake kidogo. Namba 5 wanazungumzia juu ya kitu alichokikusanya Ibn Shihab. Qala Abdurrazzaq qala hadathna Ma'mar an rajulin qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz alisema alaikum bibni Shihabi, mimi ninachowataka nyinyi lazimianeni na Ibn Shihabi. Haya ni maagizo, na sisi tunasema kuwa hatutaacha kutoa miongozo kwa sababu hili jambo sisi tumepata ladha yake. Kulazimiana na mtu ni kitu kina faida sana. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz akawaambia lazimianeni na Ibn Shihabi, yani mshikeni huyu. Alaikum bibni Shihabi hadha, lazimianeni na Ibn Shihab, fa innakum, hakika yenu nyinyi, fa innakum, hakika yenu nyinyi, la tanqauna ahadan a'lama bisunnati almadiyati minhu, hamtampata yoyote ambaye anajua sunna za wale waliotangulia kuliko nani? Kuliko Ibn Shihabi. Kumbuka baina ya kufariki kwa Umar ibn Abdul Aziz na Muhammad ibn Shihab az-Zuhri takriban ni miaka 20 na kitu, si mwaka mmoja, takriban miaka 20 na kitu. Kafariki Umar ibn Abdul Aziz, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri yuko hai na akapewa tazkia hiyo. Tumeelewana vizuri, kapewa tazkia hiyo wakati ambao bila shaka ulikuwa ni wa nyuma sana. Sasa ukiona mtu ana sifa kama hiyo, twamsoma Al-Laith na wengine wote wamtambulisha kama Ibn Shihabi ndo alokuwa ana ilmu zaidi kuliko watu wote, tena matabiina wenzake, kwa sababu Umar ni mkubwa. Umar yes namba 3. Kwa hiyo Umar kama namba 3 bila shaka no, Umar yeye namba 4 na Muhammad ibn Shihabi, no, Umar ibn Abdul Aziz namba 4 na Muhammad ibn Shihab az-Zuhri namba 4. Lakini Umar yeye alikuwa ni mkubwa kidogo kuliko Az-Zuhri na kafariki mwanzo, kwa sababu Umar kafariki mwaka 101 Hijiria, mwaka 101 na Az-Zuhri kafariki mwaka 120 na ngapi? 25 au 24. Kuna miaka zaidi ya 20 kama alivyotanguliza hawa watu. Kwa hiyo Umar alikuwa ni mkubwa kuliko nani? Kuliko Muhammad ibn Shihabi Az-Zuhri kwa miaka waliopishana, kwa miaka waliopishana. Sema tu katika upande wa kuzaliwa Az-Zuhri ni mkubwa. Katika upande wa kuzaliwa Az-Zuhri ni mkubwa kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Sawa, Az-Zuhri alikuwa ni mkubwa kidogo kuliko Umar, kwa sababu Az-Zuhri sikazaliwa mwaka 50 Hijiria. Kwa hiyo mwaka 50 Hijiria bi maana Zuhri atakuwa ni mkubwa tu. Umar yeye kazaliwa mwaka 59, mwaka 60. Kwa hiyo Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mdogo, lakini kufariki Umar akafariki mwaka 101, Az-Zuhri akafariki mwaka 125. Kwa bila shaka hapa itakuwa iko wazi, tumeelewana vizuri hapa, itakuwa iko wazi kwa Az-Zuhri ni katika ahlul ilmi al-kibar, kwa sababu ule ukubwa wa ilmu ya Az-Zuhri ni kutokana na kuthibitishiwa na watu wa karani wake. Kwa hiyo Umar Az-Zuhri ni kakake, lakini vile vile kafariki kabla yake. Bimaana kauli hii imezungumzwa halafu ikawa iko kwa zaidi ya miaka 20 na kitu toka izungumzwe, Az-Zuhri yuko hai. Said ibn Bashir an Qatada asema ma baqiya ahadun a'lama bi sunnati madiya min Ibn Shihabi. Pia Qatada naye anasema kuwa Ibn Shihabi ni katika ahlul ilmi ambao hakuna ambaye analingana naye katika upande wa ilmu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Allah tabaraka wa taala kawajalia, na ndio maana ukitaka kumsoma mtu kama huyu Ibn Shihabi, mimi nilikuwa namuona shekhe anampenda sana, anamzungumza sana Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, kwa sababu kathibitishiwa na wale ahlul ilmi al-kibar, kwa hiyo ana maarifa na ilmu kubwa sana. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alimpa hiyo tawfiq. Nakumbuka Qatada kafariki mwanzo kuliko Ibn Shihabi vile vile, na Qatada ni mdogo kidogo kuliko Ibn Shihabi, kwa sababu Qatada ikazaliwa mwaka 60 Hijiria na kafariki mwaka 117. Kwa hiyo 117 yani katangulia kufa kabla ya Az-Zuhri. Tumeelewana vizuri, katangulia kufa kabla ya nani? Katangulia kufa kabla ya Az-Zuhri, kwa sababu Az-Zuhri kwa miaka kadhaa, maana yake miaka takriban 8, miaka 7 ndo akafariki Az-Zuhri baada ya Qatada. Bado habari yake Az-Zuhri ni kubwa. Kwa hiyo akasema Qatada, ma baqiya ahadun a'lama bi sunnati madiya min Ibn Shihabi wa akhara kaannahu ana nafsahu, na mtu mwingine ambaye ana ilmu Qatada kana kwamba kakusudia nafsi yake, sawa eh? Kana kwamba kajikusudia yeye. Na Qatada na Umar ibn Abdul Aziz na Muhammad ibn Shihab az-Zuhri wote tabaka namba 4, yani maana yake ni matabiina wadogo, sawa. Lakini Umar ibn Abdul Aziz, Qatada, Ibn Shihab ndo mkubwa wao na ndo aliochelewa kufa kuliko wao. Allah tabaraka wa taala mwenyewe ana hikma zake. Said ibn Abdul Aziz asema sami'tu Makhulan, mimi nimemsikia Makhul yaqulu, akisema ma baqiya alama bi yani bisunnati madhiya min Ibn Shihabi, mimi nimemsikia Makhul, naye Makhul akisema, hao wote ni katika matabiina wanampa tazkia Muhammad ibn Shihabi az-Zuhri. Muhammad ibn Shihabi az-Zuhri anapewa tazkia na wale wenzake ambao bila shaka ni matabiina wenzake. Sasa Makhul maneno yake, Umar ibn Abdul Aziz maneno yake, Qatada maneno yake, na wengine katika ahlul ilmi kina Ayub maneno yao wote yanakwenda sawa, kwa sababu ukitazama Wahaibun asema sami'tu Ayub yaqul ma raaitu ahadan a'lama min az-Zuhri, mimi sijamuona mtu yoyote ambaye ana ilmu kuliko Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Yeye mwenyewe anakiri sijamuona yoyote ambaye ana ilmu kuliko az-Zuhri. Sasa kama sijamuona yoyote mwenye ilmu kuliko az-Zuhri, bila shaka az-Zuhri Allah tabaraka wa taala alimruzuku kitu kingi sana katika ilmu. Kwa hiyo kilichokuweko, Allah yahfadhuna wa iyyakum, tukiwaangalia wanawazuoni waliomsifu Az-Zuhri, Asilimia kubwa ni wanawazuoni waliofariki kabla ya kufariki Az-Zuhri. Hata Makuhuli mwenyewe ni mdogo kidogo kuliko Az-Zuhri, lakini ikafariki kabla ya Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri kwa sababu kafariki mwaka 112 au 118. Na Makuhuli ya tabaka namba 5, bila shaka yeye ni mdogo kidogo kuliko Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri. Na Ayub katika wanawazuoni ambao bila shaka Allah tabaraka wa taala kawapa kabul, wakafahamika na kujulikana kwa wakati wao, na walikuwa na ilmu na maarifa makubwa. Bila shaka alipoulizwa, faqala lahu Sakhar ibn Juwairiya, Sakhar ibn Juwairiya alisema kumwambia Ayub, wala al-Hasan al-Basri, wala al-Hasan al-Basri, yani wewe useme kwamba hakuna mtu mwenye ilmu kuliko Az-Zuhri, hata Hasan. Faqala, akasema ma raaitu ahadan a'lama min az-Zuhri, mimi ninachokisema sijamuona mtu ana ilmu kuliko Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Ukitazama utakuta kuwa Ayub ni mtu wa Basra, uko alikokuweko Al-Hasan al-Basri, na Al-Hasan al-Basri tabaka yake ni ya juu kuliko hata Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, kuliko hata Ayub, kwa sababu Ayub ya tabaka yake ni ya Makuhul, tabaka namba 5. Sema tu Ayub kachelewa kufariki kidogo. Baadhi yao wanasema alifariki mwaka aliofariki Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, baadhi yao wanaona kafariki baada ya takriban mwaka 131. Kwa hiyo huyu kachelewa, Ayub as-Sakhtiyani. Lakini Hasan al-Basri si katika watu wa mji wake wa Basra, mbona hakumtanguliza Hasan al-Basri? Yeye alichokisema, mimi ninachokifahamu ni kuwa alikuwa na ilmu ni Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Ndio akasema ma raaitu ahadan a'lama min az-Zuhri. Wal Walid ibn Muslim sami'tu Sa'id ibn Abd al-Aziz yaqulu ma kana illa bahara, hakuwa Ibn Shihab isipokuwa ni bahari. Yani Ibn Shihab alikuwa ni kama bahari. Wasami'tu Makhulan, Makhul tushamsema na tushamzungumza, yaqulu, asema Ibn Shihab, Ibn Shihab a'lamu an-nas. Tushamzungumza Makhul katika wale ambao wamefariki kabla ya Muhammad ibn Shihab mwaka 117 takriban, ambaye tabaka yake na Ayuba Sakhtiyani zote namba 5. Wa juu yao kuna Qatada, Umar ibn Abdul Aziz na Ibn Shihab az-Zuhri. Juu yao kuna kina Al-Hasan al-Basri, juu yao kuna kina Alqama, halafu tena wanakuja masahaba. Qala Ibn Uyayna, sema Ibn Uyayna, sami'tu Aba Bakri al-Hudhali yaqul wa qad jalasa al-Hasan ibn Sirin. Huyu Abu Bakar Al-Hudhali, Ibn Uyayna sema alimsikia akisema, naye alikaa na Hasan pamoja na nani? Ibn Sirin. Asema lam ara mithla hadha qat, yani az-Zuhriya, asema mimi sijamuona mfano wa Az-Zuhri, pamoja na kuwa kuna Al-Hasan al-Basri na Ibn Sirin, hawa ambao sisi tunawasikia, kuna Al-Hasan al-Basri na Ibn Sirin ni wanawazuoni wanatajikana, wana wasfu kubwa, waweza kuita Al-Hasan al-Basri na Ibn Sirin wana umaarufu kuliko hata Muhammad ibn Shihab az-Zuhri kwa baadhi ya watu, lakini kwa watu wa fani ya hadithi wanamuelewa Ibn Shihabi az-Zuhri kuliko wengi katika wanawazuoni. Si kwamba Al-Hasan al-Basri hafahamiki, lakini Muhammad ibn Shihab historia yake ni maarufu kama unavyoona kuwa hajasambaza ilmu mtu kama Ibn Shihabi. Waqila waqala al-Adani qala Ibn Uyayna kanu yarawna yawma mata az-Zuhri, walikuwa wakiona siku aliyokufa Zuhri, yani mwaka 125, annahu laysa ahadun a'lama bisunnati minhu, hakuna mtu aliokuwa na ilmu kuliko yeye. Wamuona Sufyan ibn Uyayna, hata Sufyan ibn Uyayna naye anakiri hilo. Wakati ambao kafariki Az-Zuhri, wanaona hakukuwa kuna mtu ana ilmu kuliko Az-Zuhri. Kumbuka katika wanafunzi wazuri wa Ibn Shihab Az-Zuhri, Malik ibn Anas ndiye, na siku aliokufa Malik hakukuwa katika ulimwengu mtu ana ilmu kuliko Maliki. Maona hiyo silsila ilivyo, maana yake Az-Zuhri yeye, unajua hii kulazimiana na mwalimu ukatulizana ukasoma kwake ni kitu kikubwa sana. Tumeelewana vizuri, kwa sababu utapata kuchukua kitu kingi kutoka kwa mwalimu. Yani ijalie tu nafsi yako inakanaa, yani uridhike tu, vumilia changamoto za mwalimu. Mwalimu leo atakuwa mgonjwa, kesho mzima. Mwalimu atakuwa kakerwa na familia yake, hawezi kusomesha. Vumilia, mwalimu atakuwa na changamoto hii. Tena usiwe kana kwamba wewe ndo mwalimu alafu yule mwalimu ndo mwanafunzi. Kapata changamoto kidogo, umekasirika. Ah, mwalimu mwenyewe siku 5 hajaja darasani, sisi tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, basi bwana. Ah, sio hivyo.
Kulazimiana na mwalimu, yani ukihisi mwalimu ana hamu ya kukufundisha, we mbembeleze, hata kama mfano vile atakwambia mimi ni kibegani huku nakusomesha, we mbembeleze tu, kwa sababu ile ridhaa yake na kukusomesha na akakukusanyia ilmu nyingi wewe, basi maana yake ushukuru sana. Laisa annahu yani qala al-Adani qala Ibn Uyayna kanu yarawna yawma mata az-Zuhri, walikuwa wanaona siku aliyokufa Muhammad ibn Shihab az-Zuhri annahu laisa ahadun a'lama bisunnati minhu, hakukuwa kuna mtu anajua mambo ya sunna kuliko yeye. Mwingine anaweza kujiuliza sala, sasa mbona ustadhi, toka tuanze kusoma mambo haya ya hadithi, mbona hatukuti wa maulama hawa wanasifiwa mtu mwenye fiqhi sana ila mara chache, mbona kila kitu kinakwenda tu katika sunna, katika sunna, katika sunna? Kwa sababu ndo uliokuwa muhimili na ndo zalio la elimu nyingine. Maanake mtu yote anayetaka tafsiri hadithi na chochote kile lazima apite kwenye misingi ya wanawazuoni wa hadithi, lazima. Yani elimu ya hadithi ndo zalio la elimu nyingine. Ndio maana unakuta wanawazuoni wanasifiana tu, wanasifiana tu kwenye hifdhi, kwenye kadha, kwenye kadha. Ni hivyo. Na hawa hawa ndo wanawazuoni wa elimu nyingine, lakini mpaka ukaona wanasifiana katika ili ujue ndo muhimili. Na sisi tunasema ilmu ya hadithi, kusoma ilmu na kuelewa misingi ya maulama wa salafu na salih ndo mhimili, na ambaye kakosa maarifa na elimu hii kakosa mhimili mkubwa sana. Baqiyatu an Shu'aib ibn Abi Hamzata qila liMakhul, palisemwa kwamba Makhul, man a'lamu man laqaita, katika wale ambao umekutana nao wewe, nani ambaye ana ilmu zaidi? Kumbuka anaambiwa Makhul hali ya kuwa Ibn Shihab Az-Zuhri yuko hai. Kwa nini tuseme yuko hai? Kwa sababu Makhul kafa mwanzo kuliko Ibn Shihabi. Kwa hiyo ndio maana tukasema kuna umuhimu wa kufahamu nyakati za kuzaliwa na kufa wanawazuoni. Kwa nini? Lau kama sisi tungalikuta swala hili bila ya kufahamu mwaka aliofariki Makhul, tungalisema kwamba bila shaka hili sala limeulizwa baada ya kufa kwa Ibn Shihabi, lakini tutasema sisi hapana, ili sala liliulizwa aliyekuwa Ibn Shihabi yuko hai, kutokana na kuwa Makhul kafa mwanzo kabla ya Muhammadi Ibn Shihabi. Maana hiyo nukta ilivyo. Kwa hiyo sasa sisi tukishaelewa jambo hilo, na maana litakuwa lishatusaidia, kwa sababu Makhul kama tulivyoelezea, yeye kafariki takriban mwaka 112 mpaka 118. Ibn Shihab kafariki mwaka 125. Sasa 125 maana Ibn Shihab alikuwa hai. Kwa hiyo akaambiwa katika watu uliokutana nao, bimaana hii sio katika watu uliokutana nao washakufa, katika watu uliosoma kwao. Qala, akasema Ibn Shihabi, ni Ibn Shihabi. Qila thumma man, kisha nani baada ya Ibn Shihabi? Qala, akasema Ibn Shihabi. Qila, akaulizwa tena thumma man, kisha nani? Qala, akasema Ibn Shihabi. Si kwamba labda kuna Ibn Shihabi watatu, ni huyo huyo mmoja. Nani uliomwona na ilmu sana? Ibn Shihabi. Kisha nani? Ibn Shihabi. Kisha nani? Ibn Shihabi. Na Makhul ni katika watu ambao ni mathiqa na ni katika watu wa Sham, kwa sababu Az-Zuhri alikuwa ni mtu wa Sham pamoja na Madina. Kwa hiyo Makhuli alikuwa ni mtu wa Sham. Tukimwangalia Ayub ni mtu wa Basra, tukimwangalia Ibn Uyainata ni mtu wa Makka na Kufa. Wote wanamthibitishia Ibn Shihabi kuwa alikuwa ni mtu mwenye ilmu zaidi. Kwa hiyo wale watu wa miji walikuwa wanalijua hilo. Qala Ibn al-Qasim sami'tu Malikan yaqul, asema Ibn al-Qasim, mimi nilimsikia Maliki akisema baqiya Ibn Shihabi, Ibn Shihabi ndo aliobakia, wama lahu fi nnasi nadhirun, na hana mfano katika upande wa ilmu. Umlinganishe na nani? Malik asema hana mfano. Ukimtazama Maliki, yeye kazaliwa mwaka 93 Hijiria. Wanasema ahlul ilmi alianza kutafuta ilmu Maliki takriban mwaka 10 na kitu, tujalie ni 15, tujalie ni 15, mwaka 15 anaanza kutafuta nini? Ilmu. 93 pale kuna miaka 7 itimie 100, halafu maanake tuongeze tena takriban mwaka 100, unaweza ukasema labda mwaka 100 tujalie na 10. Ina maana mwaka 110 Malik kashaanza kutafuta ilmu. Ibn Shihab alifariki mwaka 125. Ndani ya miaka 15 yote Maliki anamtambua Ibn Shihabi kuwa ni katika watu wa ilmu kwa sababu alikuwa Hiyo alichokizungumza Malik ni kuwa baqiya Ibn Shihabi wama lahu fi nnasi nadhirun, Ibn Shihab ndio aliobakia na wala hana mfano wake. Waqala Ma'mar, akasema Ma'mar. Ma'mar na Az-Zuhri wako sawa. Sema Ma'mar yeye ni mtu wa Yaman, sawa, na Malik yani yeye ni mwanazuoni ambaye katambulikana Yaman, lakini asili yake ni Iraq. Sawa, asili yake ni Iraq. Nakumbuka ima Wasit au Basra. Sawa, Ma'mar ibn Rashid katika wanazuoni wakubwa. Yeye na Malik wote namba 7. Kana Az-Zuhriyu fi ashabihi kalhakam ibn Utaybata fi ashabihi. Az-Zuhri alikuwa kwa watu wake ni kama Al-Hakam ibn Utaybata fi ashabihi. Ina maana hii ni tamthili ya sharaf katika upande wa maarifa, lakini vile vile katika upande wa hadhi. Sawa. Qala Musa ibn Ismail, asema Musa ibn Ismail, shahidtu Wahiban, mimi nilimuona Wahiba wa Bishr ibn al-Mufaddali wa ghayrahuma dhakaru az-Zuhriya falam yajidu ahadan yaqisunahu bihi illa ash-Sha'biyya. Nilimuona Wahiban pamoja na Bishra na wengine wakimtaja Az-Zuhri, hawakumpata mtu wa kumfananisha naye isipokuwa Ash-Sha'bi. Ash-Sha'bi walihisi anaendana na Az-Zuhri. Kwa hiyo bila shaka Ash-Sha'bi itakuwa hadhi yake katika upande wa ilmu ni kubwa sana. Qala Ali ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini kasema afta arba'atun, kuna watu wanne wao ndo walisimama kutoa fatwa: Al-Hakamu wa Hamad wa Qatada wa Zuhri. Al-Hakam tumeshamsoma katika kufananishwa Hamad, bila shaka tumeshamsoma, na huyu ni Hamad ibn Zaid wa Qatada, Qatada tumeshamsoma, wa Zuhri na Zuhri. Wa Zuhri indi afqahu, ama Az-Zuhri ana fiqhi zaidi kuliko hao wote ambao wametajwa hapa. Sawa, hao ndio walikuwa watu wa fatwa, lakini Az-Zuhri alikuwa na ilmu zaidi. Qala Sa'id ibn Abd al-Aziz, ja'ala Yazid az-Zuhriya qadiyan ma'a Sulaiman ibn Habib. Yazid, bila shaka huyu ni Yazid ibn Abi Muawiya, yani Yazid ibn Muawiya, sawa. Alimfanya Az-Zuhri awe ni qadhi ma'a Sulaiman ibn Habib. Yazid ibn Muawiya au Yazid nani? Sijui kwa kweli, sijui Yazid nani, Allah nisamehe, ma adri, sijui. Almuhim, qala Said ibn Abd al-Aziz, ja'ala Yazid az-Zuhriya, Yazid alifanya Az-Zuhri qadhi, kuwa ndo qadhi ma Sulaiman ibn Habib, pamoja na Suleiman ibn Habib. Al-Walid ibn Muslim an al-Auza'i, Walid ibn Muslim apokea kutoka kwa Al-Auza'i. Al-Auza'i ni tabaka kina Malik, yeye ni mkubwa kuliko kina Malik, sawa. Yeye na Shu'ba hawa ndo wakubwa. An Zuhri, kutoka kwa Zuhri, qala, sema al-i'tisamu bisunnati najatun. Azuri anasema al-i'tisamu bisunna, kujihifadhi kupitia sunna, yani kutafuta kinga kupitia sunna, najatun ni kuokoka. Au al-i'tisam kwa maana nyingine kushikamana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu i'tasama maana yake ni kushikamana, na ndio maana ikaja wa'tasimu, shikamaneni. Kwa hiyo al-i'tisam, wallahu a'lam, nadhani maana sahihi ile kushikamana bisunna na sunna najatun ndo kuokoka kwenyewe. Kama utashikamana na sunna, basi maana yake utakuwa wewe kushaingia katika wale ambao wamefanya nini, wamepata najatu, wameokoka. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka Allah tabaraka wa taala amhifadhi aokoke, basi maana yake ashikamane na sunna. Tumeelewana vizuri na tumefasiri mwanzo al-i'tisam bi maana kutafuta ile kinga, kwa sababu neno i'tasama kule tulikosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tulifasiri kwamba watu washike, kwa sababu i'tasama maana yake iltajaa au ihtama, kuelekea jambo au kutafuta kinga katika jambo. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo i'tasama bihablillahi maana yake imtana bihablillahi, yani maana yake kajizuilia, yani kajishikiza, yani bimaana katafuta udhibiti katika kamba ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nawe kama unataka utafute udhibiti, basi maana yake ukitafuta udhibiti kwenye sunna kushaokoka. Haya yote yanaashiria juu ya umuhimu wa sisi kuwa na hima katika kusoma sunna. Rawa Yunus ibn Yazid anhu nahahu wa rawa al-Auza'i anhu qala amiru ahadith Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kama jaat. Az-Zuhri kasema amiru bimaana zipitisheni zile hadithi zile kama zilivyokuja. Kama hadithi imekuja kuzungumza mambo ya asma wa sifat, basi maana yake usilete ubabaishaji, sawa? Usilete ubabaishaji ukazungumza stori na maneno mengi, ifasiri hadithi kama ilivyo. Al-Layth an Ja'far ibn Rabi'ata asema qultu li'Iraq ibn Maliki man afqahu ahli al-Madina. Ja'far ibn Rabi'a asema alimwambia Li'iraki bin Malik man afqahu ahli al-Madina, katika watu wa Madina nani wameona na maarifa zaidi ya fiqh? Qala, akasema ama a'lamuhum biqadaya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa qadaya Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa afqahuhum fiqha, ambaye anajua zaidi vipi alihukumu Abu Bakar na Umar na Uthman, na ambaye ana fiqhi zaidi, wa a'lamuhum bima madha min amri nas, na yule anayejua kile kilichopita katika mambo ya watu, sunna na mambo mbalimbali, fa Sa'id ibn al-Musayyib ni Sa'id. Wa amma aghazaruhum hadithan fa Urwa, mwenye hadithi nyingi ni Urwa. Wala tashau an tufajjira min Ubaidillah ibn Abdillahi bahran illa fajjartahu wa yani wala tashau an tufajjira min Ubaidillah ibn Abdillahi bahara. Ukisema fajjara maana yake ni kupasua. Nadhani hili ni jambo maarufu. An tufajjira al-anhara maana yake kupasua ukatoa mito. Wala tashau an tufajjira min Ubaidillahi ibn Abdillahi bahra illa fajartahu, kama utataka kupasua kutoka kwa Ubaidillahi ibn Abdillahi upasue halafu upate bahari, basi fajartahu, utapasua. Yani lau kama unataka upate ilmu ya kupitiliza ukampasua, yani hii ni katika upande wa balagha. Kama utataka uchukue kutoka kwenye kichwa chake kile alichokuwa nacho katika ilmu, basi maana yake utapata bahari. Hapa hajaelezewa yeye ni mtaalamu wa nini. Wa a'lamuhum indi jami'an Ibn Shihabi, na yule ambaye kwangu mimi ana ilmu kuliko wote hao ni Ibn Shihabi, kuliko Saidu ibn al-Musayyabi, kuliko Urwa ibn Zubairi, kuliko Ubaidillah ibn Abdillah, pamoja na kuwa huyu ni bahari, huyu anajua zaidi kadhaya za masahaba, huyu anajua zaidi ya hadith, lakini mwenye ilmu sana Ibn Shihabi. Fa innahu jamaa ilmahum jami'an ila ilmihi, elimu zote za hawa kazikusanya kaziingiza kwenye elimu yake. Alipokuwa akivutana Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani pamoja na Imam al-Shafi'i, kama ambavyo tutaona juu ya Maliki, walipiana hoja Maliki pamoja na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, kila mmoja Muhammad yeye mwalimu wake Abu Hanifa na Ash-Shafi'i Malik, wakafika mpaka kuulizana nani ambaye anazijua kauli za masahaba kuliko mwingine. Yani manake wamekaa watu wawili, Shafi amuuliza Muhammad ibn Hasan, wewe wadhani nani ajua zaidi kauli? Wewe wadhani nani ajua zaidi aya za Qur'ani? Yani ile Qur'ani ile anaifahamu zaidi. Kumbuka kuwa haya ni wanafunzi wa mashekhe ambao baadaye wenye wao wakawa ni nani? Maulama. Hii yote inaonyesha jinsi ya hima watu waliokuwa wako nayo. Halafu jambo ambalo lina usiri lisilofahamika kwa watu wengi, subhanallah, katika upande wa ilmu. Kumbuka kama we unataka ufahamu aqwali za matabiina, zile kauli za matabiina zile ambazo kauli hizo ndo mabna ya kitu kingi katika fiqhi. Kama sisi hatufahamu, tufahamu hivyo. Lile jengo la fiqhi limetengenezwa na kitu kingi katika fatawa za matabiina na za masahaba, zipo ndani ya vitabu vya sunna. Ukiangalia Musannaf ya Ibn Abi Shayba, hata Muwatta ya Imam Malik, ndani yake kuna aqwal ziko pale ndani, utazikuta zipo, na vitabu vingi katika vitabu vya sunna ndo vimebeba zile kauli. Kwa hiyo ile ilmu hasa imo ndani ya vitabu vya sunna, imewekwa mule ndani. Halafu ndani ya vitabu vya sunna ndo zalio la elimu nyingine. Ukienda kwenye tafsiri ndo utakuta zile kauli tunazozipita, qala Mujahidu, qala kadha, qala kadha, zile zinatoka kwenye vitabu vya sunna ambavyo vimeandikwa kupitia misingi ya ilmu ya hadithi kwa asanidi. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho labda sisi tuendelee kushereheshana mpaka tuweze kufahamu umuhimu wa kusoma vitabu vya hadithi. Al-Humaydi qala hadathna Sufyan qila lizuhri, palisema kuambiwa Muhammad ibn Shihab Zuhri, law annaka sakanta al-Madina, yani sisi tutamani kwamba wewe ungaliishi Madina, waruhta ila masjid Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa qabri, ukawa unakwenda katika msikiti wa Mtume na kaburi lake. Tuallima an-nasa minka, taallama an-nasu minka, taallama an-nasu minka, watu wakajifundisha kutoka kwako. Qala, akasema innahu laysa yanbaghi an af'ala hatta azhada fi dunya, mimi siwezi kufanya hivyo mpaka nipe mgongo dunia, wa arghaba fi al-akhirah, na niyo lengo langu ni akhira. Thumma qala Sufyan, kisha akasema Sufyan, waman kana mithla az-Zuhri, nani alikuwa kama Az-Zuhri? Yani anasema kama mimi wataka nikae Madina, si unajua huyu ni mtu wa Sham vile vile, alikuwa ni mtu wa Madina na Sham. Akaambiwa wewe si ulikuwa ukae Madina, tuende kwenye msikiti wa Mtume alafu ukae watu wasome kwako. Akasema mimi kukaa katika msikiti wa Mtume mpaka kwanza nipe mgongo wa dunia, lakini vile vile niwe sasa naitaka akhira. Haya ni maneno ya tawadhu ya kupitiliza. Tumeelewana vizuri? Ni maneno ya tawadhu ya kupitiliza, na ndio maana haya maneno ukiyatazama kana kwamba Az-Zuhri alikuwa na mambo mengi. Thumma qala Sufyan, kisha akasema Sufyan baada ya haya maneno akasema kwamba waman kana mithla az-Zuhri, nani alikuwa mfano wa Az-Zuhri? Nani alikuwa mfano wa Az-Zuhri? Waman kana mithla az-Zuhri, nani alikuwa mfano wa Az-Zuhri? Yani kama utasema kumbe Az-Zuhri hakuipa mgongo dunia, wewe wamfananisha Az-Zuhri na nani? Haya ni maneno ya tawadhu tu, yeye mwenyewe anajua sababu zake zilizompelekea awe anakwenda Sham au yuko Madina. Yeye mwenyewe Az-Zuhri anajua kitu gani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala au ahlul ilmi, kuna wengine wamepata dharura mbalimbali. Na ndio maana mimi mazungumzo yangu jana nilikuwa na mazungumzo muhimu. Kuna wakati mmoja hivi nikazungumza na mmoja katika watu, nikamweleza baadhi ya wakati sisi walimu tunapata dharura, tukumbuke kauli ya Maliki alipoambiwa mbona siku kadhaa huonekani ukishuhudia janaizi kwenye swala za jamaa. Akasema sisi tunakuwa tuna dharura na si kila mtu anaweza akaizungumza dharura yake.
Kwa hiyo Az-Zuhri si lazima aseme kwa nini hakukaa sana katika mji wa Madina mpaka watu wa sasa wakamwambia kwa nini ulikuwa usikae kule. Yeye mwenyewe anajua dharura yake, na Allah tabaraka wa taala anajua kwamba Az-Zuhri alikuwa na dharura gani. Si lazima kwamba umwambie lazima afanye hivi. Yeye mwenyewe anajua, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuwa kiumbe wake alikuwa na dharura ipi. Tuelewana vizuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo bila shaka sisi tunasema Allah tabaraka wa taala anajua, na ndio maana Az-Zuhri hakufa Madina, Az-Zuhri kafa Sham. Kwa hiyo sijui mpaka kufa vile vile kafa Sham, hakufa Madina. Rawa al-Auza'i an Zuhri qala inma yudhhibu al-ilma an-nisyan, kinachoondoa elimu ni kusahau, wa tarkul mudhakarati, na kuacha kufanya discussion na wengine. Yani elimu inataka discussion. Kama mimi hapa nasoma na nyinyi, ndani ya njia yangu ya kusomesha nafanya discussion, kama mtakuwa mnazingatia. Ndio maana nikiwakuta matabiina nawakumbusha, huyu tabaka namba ngapi, huyu ngapi, Az-Zuhri tusha, kila tunapomtaja tunasema tabaka namba ngapi, Al-Auza'i namba 7. Kwa hiyo ndani yake tunafanya kitu kinachoitwa mudhakara. Mudhakara kama tuna discuss kwa pamoja, tunakumbushana, na lau kama sote tushakuwa na alau asilimia ndogo ya taaluma, basi tungalifungua mic ikawa sote tunaulizana, Az-Zuhri tulisema vipi vile, tukawa tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo ilmu kwa kusahaulika na mudhakara. Tukumbuke tumebakisha sehemu ndogo kumaliza darasa yetu, bila shaka tuvumilie. Abdurrazzaq As-San'ani asema sami'tu Ubaidullah ibn Umar yaqul, akisema aradtu atluba al-ilma, mimi nilitaka kutafuta elimu, faja'altu atiya mashayikha ala Umar, nikawa nakuja kwa mashayikha ala Umar, ima wale mashekhe wale ambao asili yao ni watu wa Umar. Fa aqul, nawaambia ma sami'ta min Salim, we umesikiaje kutoka kwa Salim? Kwa sababu hawa ali Umar ni wale wenye asili ya Umar ibn al-Khattab, kwa sababu anaitwa Salim ibn Abdullah ibn Umar. Sawa, mtoto wa nani? Mtoto wa Umar ibn al-Khattab ambaye alifariki kabla ya Maliki kuanza kufanya harakati zake. Nakumbuka hivyo, kumbuka hivyo. Fakulama ataitu rajulan minhum, kila nikija kwa mtu ambaye ndo nataka nichukue ilmu ya Abdullah ibn Umar kutoka kwao na Umar, qala asema alaika bibni Shihabi, bwana we nenda kwa Ibn Shihabi, fa innahu kana yalzamuhu, yeye ndo alokuwa muda mwingi yuko na nani? Yuko na Salim. Nenda kwa Ibn Shihabi ndo utaipata ilmu ya Salim. Ona hivyo ilivyo. Qala Ibn Shihabi yawma idhin kana bisham, alikuwa huko Sham walikokufa huko. Falazimtu Nafi'a. Sawa. Qala anasema wa Ibn Shihabi yawma idhin kana bisham. Okay. Qala asema mimi yani aliyosema nani? Bila shaka Ubaidullah ibn Umar. Qala amesema wa Ibn Shihabi yawma idhin kana bisham, Ibn Shihabi yuko Sham, alisema falazimtu Nafi'an faja'ala Allahu fi dhalika khairan kathira. Au qal alosema ni Ibn Shihabi mwenyewe, wallahu a'lam. Wa Ibn Shihabi yawmaidhin kana bisham, alisema na Ibn Shihabi wakati anasema haya maneno yuko Sham. Falazimtu Nafi'a faja'ala Allahu fi dhalika khairan kathira. Au alosema ni huyu Ubaidullah ibn Umar, alisema alipoambiwa mtafute Ibn Shihabi, qala akasema Ibn Shihabi yawmaidhin kana bisham, Ibn Shihabi alimuona yuko mbali Sham, ina maana huyu Ubaidullah ibn Umar, nadhani hii ni sahihi zaidi, asema falazimtu Nafi'a, mimi nikalazimiana na Nafi', faja'ala Allahu fi dhalika khairan kathira, bila shaka nikapata khairi nyingi, kwa sababu Nafi' yeye kachukua ilmu ya nani? Abdullah ibn Umar, na huyu Ubaidullah ibn Umar alikuwa anataka ilmu ya nani? Ya Abdullah ibn Umar kupitia watu wa nani? Kupitia watu wa Abdullahi pamoja na Umar. Kwa hiyo Salim yeye alikuwa ni mtoto na Nafi alikuwa ni mtumwa akaachwa huru, bimaana wote wamechukua ilmu kutoka kwa Ibn Umar, yeye akaipata ilmu ya Ibn Umar kupitia hawa watu wawili. Au kwa sababu huyu kashamkosa, ina maana yeye akachukua kutoka kwa Nafi, kwa sababu Nafi yeye alichelewa kidogo. Nafi alichelewa kidogo. Nafi yeye alikuwa yuko mpaka Imam, kwa sababu huyu Nafi kafariki mwaka 116 nakumbuka. Nafi kafariki mwaka 116, ina maana yani.
Alhamdulillah. Haya, tuendelee katika kukamilisha darasa yetu. Bila shaka kipengele ambacho tunatakiwa kuendelea nacho ni قولي عنبسة عن يونس عن ابن شهاب قال قال لي سعيد بن المسيب. ابن شهاب kasema kuniambia mimi. Ibn Shihab yasema qala li Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib kasema ma mata man taraka mithlaka, hajafariki hajakufa yule aloacha mfano wako. Yani lau kama baba yako kashakufa, basi maana yake bado kana kwamba yuko hai, kwa sababu mtu kama wewe, yani alokuzaa huyo hajafa. Hayo maneno yanatosha. Huyu ni mwalimu wake. Hayo maneno aliyomwambia kwamba mtu ambaye kamzaa mtoto kama wewe alafu akafa, au huyo hajafa. Mufaddal ibn Fadalata an Uqayl qala raaitu ala khatim ibn Shihab, asema mimi niliona katika pete ya Ibn Shihabi Muhammadu yasallallahu alafia. Muhammad ndo yeye mwenyewe, kwa sababu anaitwa Muhammad ibn Shihab Zuhri. Ile pete imeandikwa Muhammadu yasallallahu alafia, Muhammad anamuomba Allah salama. Kisha anasema Ibrahim ibn al-Mundhiri al-Hizami qala hadathna Daud ibn Abdullah qala sami'tu Malikan yaqul, asema alimsikia Malik akisema kana Ibn Shihabi min askha an-nasi, alikuwa ni mtu mkarimu sana. Falamma asabat tilka al-amwal, alipopata mali nyingi, qala lahu maula lahu wa huwa yaidhuhu, yule mtumishi wake alisema kumwambia ye maula, bimaana yule aliokuwa mtumwa wake, qad raaita ma marra alayka min ad-dhiq, wewe unaijua hali ngumu ulioipitia. Nakumbuka Ibn Shihabi alipigwa na hali ngumu mara ya kwanza aloanza lao kupata vipesa pesa, alikuja akaulizwa masala juu ya mambo ya mirathi, halafu akatiririka vizuri. Haya mambo humo hatujayaweka kwa sababu hatuweki kila kitu. Akatiririka vizuri katika mambo ya mirathi, alhamdulillah, kwa sababu alikuwa tayari ni Mquraish na ilmu ile alikuwa nayo ya mirathi, ile jambo likamfurahisha khalifa, basi ina maana naye akawa ana nasibu yake, anapata chochote. Huko nyuma alianza, alikuwa ana hali ngumu sana. Fanzur kaifa takun. Kwa hiyo maula wake alipopata fedha akamwambia, angalia angalia itakuwaje, amsika alaika malak, hii mali usije ukaitoa, hebu ishike basi, ushapitia hali ngumu. Kala akasema innal karima la tuhannikuhu atajarub, kana kwamba yule karim bi maana yeye hajaribiwi, yani yale cha kukusudia kwamba mali ataitoa. Hii la tuhannikuhu sifahamu, ndio maana nasema kana kwamba, yani wallahu aalam, kwenda makusudio sawa. Kwa hiyo hili neno anaweza mtu kulitafuta, mimi kwa bahati sikulitafuta. Nuaim ibn Hammad asema hadathna Muhammad ibn Thawr an Ma'mar an az-Zuhri qala al-qira'atu 'ala al-'alim was-sama'u minhu sawa'un insha Allah. Yani katika mambo ya ilmu ya hadithi kusoma kwa alim, yani yule alim akawa anasoma hadathana fulana an fulan, kama mimi ninavyokuwa nasoma, au mwanafunzi kusoma mwalimu akawa anamrekebisha mwanafunzi, vyote ni sawa. Lakini kwa Imamu Malik siyo sawa. Tutakuja kuona kwenye habari ya Malik. Yani mfumo wa watu wa Madina bila shaka ilikuwa ni kuwa mwalimu anasoma, mwanafunzi anasoma, mwalimu anasikiliza. Yani kama wewe unasoma Bukhari kwangu, mimi sio kwamba labda ndo unasoma Bukhari, wewe ndo unasoma hadathana fulan. Na Maliki akatoa hoja, lengo ni kuwa akikosea mwanafunzi tumrekebishe. Maliki mwenyewe tutakuja kuona kwenye tarjama yake. Kwa hiyo hichi ni kipengele muhimu, ila hapa tu kimekuja huwezi kukiona vile kilivyo mpaka tukikute katika mustalahul hadithi. Lakini hii ihifadhike na tutakuja kuona mbele itakuwaje, kwa sababu katika watu ambao watawatolea hoja Maliki na Ibn Shihabi ndiye katika wale ambao walikuwa kina Maliki wanawasomea wao kuwa ni mashekhe, halafu mashekhe wanatulizana hivi, wanaeleza, wanafasiri, wanatoa mambo ya kiilmu, hali ya kuwa mwanafunzi ndo anasoma. Qala Ubaidullah ibn Umar dafa'tu ila Ibn Shihabi kitaban nadhara fihi faqala arwihi anni, mimi nilimuonesha Ibn Shihabi kitabu akanambia hadithi hizi zipokee kutoka kwangu, bimaana hadithi zake ambazo alikuwa akisimulia zilikuwa zimeandikwa kwenye hicho kitabu, alafu akamwambia zipokee, yani iwe ni kama mimi nimekusimulia. Ibrahim ibn Abi Sufyana Al-Qaisarani qala hadathna Al-Firyabi sami'tu ath-Thawriya yaqulu ataitu az-Zuhriya fatathaqala alayya.
Mimi nilikuja kwa Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Ath-Thawri huyo asema nilikuja kwa Ibn Shihab az-Zuhri. Nakumbuka Ath-Thawri ni mdogo kuliko Maliki na Shu'ba na wote wale kina Laith na ni ndo mdogo wao. Mimi nilikuja kwa Az-Zuhri fatathaqala alayya, kawa napata uzito sana. Faqultu lahu, nikamwambia atuhibu law annaka ataita mashaikha. Faqultu lahu, mimi nikasema kumwambia yeye, atuhibu law annaka ataita mashaikha fasanau bika mithla hadha, hivi wewe unapenda Az-Zuhri kama utakwenda kwa mashekhe halafu wakufanyie kama unavyonifanyia? Sijui alikutana na nini. Faqala, akasema kama anta, tulia hivyo hivyo. Wadakhala, akaingia. Fa akhraja ilayya kitaba, akantolea kitabu. Faqala, akasema khudh hadha farwihi anni, haya siwaona tabu wewe kukaa hapa ukasoma, basi hichi kitabu mundani mumeandikwa hadithi hazipokee. Fama rawaitu anhum harfa, mimi sijapokea hadithi yoyote. Nikakomaa vile vile nichukua ilmu kutoka kwake vile vile. Bimaana Ath-Thawri aliona mbona sasa hapa napata tabu. Kwanza Ibn Shihabi katika tabia yake utakuja kuiona katika tarjama ya Maliki, kwa sababu Maliki kanakili sana kwa Ibn Shihabi mambo. Akishakusimulia hadithi alikuwa hataki kurejea, yani anakusimulia hadithi alafu Maliki mwangalie, anasimuliwa na Ibn Shihabi hadithi zaidi ya 40, halafu Az-Zuhri harejei, anakusubiria wewe umsomee. Yani anasema hadithi ni fulani, yani pale anakusimulia hapo hapo hifadhi, alafu ukishamaliza urejee akusikilize. Je, Malik aliweza kufanya hivyo au hajaweza? Tusubirie kwenye tarjama yake. Ndio maana Ath-Thawri akapata tabu. Sasa mbona fatathaqala alayhi, mimi nikapata tabu. Nikamwambia faqultu lahu, nikasema kumwambia atuhibu law annaka ataita mashaikh, lau kama wewe ndio umekwenda kwa mashaikh fasanau bika mithla hadha, wakakufanyia hivi. Faqal kama anta, akamwambia kumbe huwezi tabu, subiri hapo hapo. Wadakhala, akaingia, fa akhraja ilayya kitaba, na kantulia kitabu. Faqala, akasema khudh hadha farwihi anni, haya sasa wewe nenda kaseme kana hadithi ya Ibn Shihabi. Akaona hapana, kwa sababu njia nzuri ile inaitwa munawala. Munawala ni mwalimu anakupa kitabu tena unaondoka. Tumeelewana vizuri. Sasa akaona hii si nzuri kwa sababu inashusha, siwezi mimi kuja kusema sema itu Ibn Shihabi, itabidi niseme akhbarani au hadathani munawala. Kwa hiyo nikishaingiza munawala ishanishusha, bora nipokee hivi. Ma'mar an Zuhri qala, asema i'adatu alhadithi ashaddu min naqli as-sakhar. Unaona Az-Zuhri alivyokuwa akisema i'adatu alhadithi, yani maana yake ile hadithi kuirejea, kashakusimulia halafu akusimulie tena shekhe. Ile hadithi kurejewa ashaddu ni jambo kubwa, min naqli sakhar, kuliko kutafuta jiwe kubwa ukaliondoa mahala ukaliweka sehemu nyingine. Hakuna kurejea hadithi, ukishasimuliwa unaihifadhi hapo hapo. Sasa hivi aliweza nani jambo hilo? Abdullah, yani Abdul Wahhab ibn Ata qala hadathana al-Hasan ibn Umara qala ataitu Zuhriya, mimi nilikuja kwa Ibn Shihab az-Zuhri baada an taraka al-haditha, baada ya kuacha hadithi. Faalfaituhu ala babihi, nikamkuta katika mlango wake. Fakult, nikasema iraaita an tuhadithani, kweli sasa hivi umeacha kusimulia, waonaje kama utanihadithi? Qala, akasema ama alimta anni qad taraktu alhaditha, wewe hufahamu kwamba mimi nishaacha hadithi. Mwingine atasema sasa, kwa nini Az-Zuhri aache hadithi? Az-Zuhri kazaliwa mwaka 50 Hijiria, kafariki mwaka 125. Maana yake bila shaka, yani umri wake ulikuwa ushakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo alihisi isije kuwa hifadhi yake imepungua, akaona bora aache. Wallahu a'lam. Faqultu, nikasema ima an tuhadithani wa ima an uhadithak, ima unisimulie mimi hadithi au mimi nitakusimulia wewe. Faqala hadithni. Az-Zuhri asema ni yani yule Az-Zuhri ndo akamwambia kwamba ha, sasa wewe ndo nihadithie mimi, ambaye anaitwa Al-Hasan ibn Umara. Faqultu, min kasema hadathani Al-Hakamu an Yahya ibn Al-Jazzar sami'a Ali radiyallahu anhu yaqulu ma akhadha Allahu ala ahli al-jahli an yata'allamu hatta akhadha ala ahli al-ilmi an yu'allimu. Yani huyu Al-Hasan ibn Umarata alipomwona Az-Zuhri hataki kumsimulia hadithi, akamwambia mimi nataka nikusimulia hadithi. Unasimulia hadithi gani? Akamwambia ma akhadha Allahu ala ahli al-jahli an yata'allamu, Allah hakuwalazimisha, hakuwaamrisha wajinga wasome, hata akhadha ala ahli al-ilmi, mpaka pale alipowaamrisha wale watu wenye ilmu an yuallimu, wafundishe. Kwanza aliwaambia nyinyi wenye ilmu fundisheni, Halafu akawaambia wale watu wajinga, nendeni mkasome kwa wale wenye ilmu. Qal, asema fahadathani bi 40 haditha, hapo hapo akansimulia hadithi ngapi? Hadithi 40. Ndio maana nikamwambia Zuhri alikuwa si masihara, yani ukipwesa yeye kusimulia hadithi 40 hifdhan. Kwa hiyo na wewe uzichukue hivyo hivyo. Hivi ndivyo walivyokuwa watu, walikuwa washakuwa na maandalizi. Tena mtu anakwenda kabisa kwa raghba, nsimulie yeye hapo hapo anasimuliwa hadithi 40. Sio kitabu cha yani cha 40 Nawawi, hadithi 40 zatoka kichwani, azichukue kwa asanid. Kwa ni jambo ambalo linawezekana, linahitaji sisi tujiandae na tuandae akili zetu. Tumwombe Allah atupe thabat na atupe uwezo wa akili na maarifa na afya na siha, halafu tulifanye hili jambo lillahi tabaraka wa taala, linawezekana. Qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan, tukumbuke kuwa tumebakisha tu peji hii tumalizie, lakini ilmu inakuwa haichoshi, kwa hiyo maana yake tuwe na subira bila shaka. Qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan, mursal az-Zuhri, hadithi ambazo ni mursal, yani az-Zuhri kazipokea moja kwa moja kwa Mtume, sharrun min mursali ghairihi, maana yake ni hadithi mbaya kuliko mtu mwingine aliozipokea. Yani mursal ni hadithi ambayo wa mursalun ma'anhu sahabiyun saqat, ni hadithi ambayo kaondosha sahaba alafu tabi'i akapokea kutoka kwa mtume moja kwa moja. Akasema hizi za Az-Zuhri, kumbuka anasema ni Yahya ibn Sa'id al-Qattan, anasema mursal za Zuhri ni hadithi mbaya kuliko mursal za mtu mwingine. Kwa nini? Li'annahu hafidhun, kwa sababu Az-Zuhri yeye ni hafidh. Kwa hiyo hata kama ile hadithi ina udhaifu, wewe unaweza ukaghururika kwa sababu ni katika mahufadh. Wa kullu ma qadara an yusammiya samma, na yeyote ambaye alikuwa ana uwezo wa kusema jina anamtaja. Wa inama yatruku man la yuhibbu an yusammiyahu. Az-Zuhri shida yake wale ambao hataki awataje majina, anakuwa hawataji na yeye ana uwezo huo, kwa nini asifanye? Kwa ina maana mtu kughururika na mursali yake hadithi dhaifu, kamtaja mtu kwa jina lisilo kwa jina lake, kwa kuni yake ili asifahamike kwa huyu ni dhaifu. Ye alikuwa ana uwezo kwa sababu ni hafidh, anaweza kufanya anachokitaka. Sasa mursali yake inakuwa ni mtihani, kwa sababu unaweza kuona asi Az-Zuhri kaipokea ukaikubali, kumbe ina udhaifu kwa sababu hizi mursal ziko katika aina mbalimbali. Kwa hiyo yeye alikuwa na uwezo wa kumtaja mtu jina na hamtaji, kwa hadithi yake inakuwa kuna kukatika baina yake na baina nadhani hii ni nukta miongoni mwa nukta ambazo katiwa illa Az-Zuhri kwamba alikuwa anapokea hadithi ambazo ni marasil, yani zimekatika baina yake na Mtume. Abu Hatim qala hadathna Ahmad ibn Abi Shuraih qala sami'tu ash-Shafi'i yaqul risalu az-Zuhri laysa bi shay'in li'anna najiduhu yarwi an Sulaiman ibn Arqam. Risala az-Zuhri, yani Az-Zuhri hadithi zake mursal laysa bi shay, bi maana ni dhaifu, kwa sababu sisi baadhi ya wakati tumkuta apokea kutoka kwa Sulaiman ibn Arqam. Ina maana bila shaka hadithi zake si kwamba labda kwa kuwa ni Az-Zuhri tena zipitishwe, hapana. Zaid ibn Yahya ad-Dimashqi, Zaid ibn Yahya ad-Dimashqi asema hadathna Ali ibn Hawshab, ametusimulia sisi Ali ibn Hawshab. Asema ametusimulia sisi Ali ibn Hawshab an Makhul, kutoka kwa Makhul, wa dhakara az-Zuhriya, na Makhul alimtaja Az-Zuhri, faqala, akasema ayu rajulin huwa laula annahu afsada nafsahu bisuhbati al-muluk. Az-Zuhri yani maana yake ni mtu wa aina gani? Kana kwamba anachokusudia yani alikuwa sijui mtu wa aina gani. Laula annahu afsada nafsahu bisuhbati al-muluk, lau kama siku ifisidi nafsi yake kwa kuwa karibu na almuluk. Almuluk wale wafalme, yani Az-Zuhri alikuwa karibu na wafalme, sawa. Kwa hiyo kama kamtia dothari Makhul. Qultu Az-Zuhri nani Adhabi yasema baadhi man la yu'taddu bihi lam ya'khudh an Az-Zuhri, kweli baadhi ya wale ambao hata hawategemewi katika upande wa ilmu hawakupokea kutoka kwa Az-Zuhri kweli, likaunihi kana mudakhilan lilkhulafa, kwa sababu alikuwa yuko karibu sana na nani na viongozi wale wa serikali kwa wakati ule, wakaona huyu hatuchukui kutoka kwake. Nadhani haya tuliwahi kuyazungumza kuanzia kwenye tarjama ya Shariki kuhusiana na mtu kuwa kadhi na baadhi ya mambo. Kwa hiyo alitiwa dothari ya Zuhri kwamba huyu alikuwa anakaa sana karibu na viongozi, wakamkataa. Wala in faala dhalika fahuwa thabtu alhujja, Adh-Dhahabi asema hata kama alikuwa anafanya hivyo, lakini yeye hakuathiriwa. Kwa hiyo ni athabtu hujja, bimaana hii ni ta'dil. Wa aina mithlu az-Zuhri rahimahullah, kama alivyouliza Sufyan ibn Uyayna, nani ambaye anafanana na Az-Zuhri? Nadhani tushapita kitu kingi huko nyuma, kwa hiyo hakuna shida tena ya kusema labda tujadili sana, tumeshapita huko nyuma. Tumeelewana vizuri, tumeshapita huko nyuma, kwa hiyo hakuna sababu ya kujadili sana. Huyu Suleiman ibn Arqam, wallahu a'lam, huenda alomkusudia Ash-Shafi'i ni miongoni mwa watu waliokuwa hapo katika tabaka Imam Maliki, ambaye bila shaka ni katika watu madhaifu, tabaka namba 7, ni katika watu wa Basra. Sawa. Kwa hiyo huenda Ash-Shafi'i kasema Az-Zuhri mwenyewe apokea kwa huyu, tena sisi kwa nini hadithi zake ambazo ni marasil tuzichukue? Maana yake anapokea mpaka kwa watu madhaifu. Haya ni maneno ya watu wa hadithi. Watu wa hadithi wao wanazungumza kwa ilmu, hata kama wewe ni mwanawazuoni, hata kama wewe ni nani, ukiwa una sababu za kujeruhiwa na kujeruhi. Tunamalizia tu barakallahu fikum kipengele cha mwisho nacho cha husiana na almasadiri, bila shaka, ili inshallah tuje tuendelee na habari yetu nyingine. Sawa, kwa huyu Muhammad bin Shihab Zuhri katajwa katika kitabu gani? Darasa yetu bila shaka tukimalizia masadiri itakuwa imeisha. Naona hapa kuna kudelay, kuna kuchelewa, lakini inshallah sasa hivi natarajia itafunguka ili tuwe tumeikamilisha safari yetu hii ambayo tunamwomba Allah tabaraka wa taala aitie baraka na ajalie kheri katika maisha yetu. Mimi nianze kusema hizi masadiri ambazo Az-Zuhri katajwa ndani yake, kuna Tabaqatul Kabir ibn Sa'd, Tarikh ibn Ma'in, alafu kuna Ma'rifatu Rijal, Sualat Ibn al-Junaidi, kuna min kalami Abi Zakaria Yahya ibn Ma'in, Tarikh Hashim ibn Marthad, Tarikh ad-Darimi, Al-Ilal wa Ma'rifatu Rijal, Tarikh Khalifa, lakini vile vile At-Tabaqatu li Khalifa, lakini Al-Ilal wa Ma'rifatu Rijal, Al-Asami wal-Kuna, Tarikh al-Kabir, lakini vile vile Tarikh al-Awsat, kitabu Tarikh wa Asma al-Muhaddithin, Al-Jarh wa Ta'dil, Al-Marasil libni Abi Hatim. Tumeshapita kwamba naye katika watu ambao wanapokea hadithi murasal, kwa hiyo lazima atajwe katika marasil. Maulama wa hadithi katika sifa yao wamewekea vitabu ile maudhui unayojua hadithi sahihi na kitabu chake, gharibi na kitabu chake, mursali na kitabu chake, hadithi kadha ina kitabu chake. Yani ukitaka usome kama maudhui unasoma na unatawassaa. Thiqat, nakumbuka hii wallahu a'lam ni Ibn Hibban, Tarikh al-Ulama, Sualat al-Barqani lidara Qutni, Tarikh Asma al-Thiqat, Tahdhib al-Kamal, Tarikh al-Islam wa al-Kashif wa al-I'lam biwafayat al-A'lam, man tukulima fihi wa huwa muwathaq, Tahdhib at-Tahdhib na Taqrib at-Tahdhib. Kuna vitabu hapa Allah awalipe kheri, sisi tunavihitaji kwa sababu ni muhimu kwetu. Yule ambaye Allah atamwafikisha siku akasema leo Allah kanifungulia, hebu tutafute hawa walimu wanaotusomesha hawa, tuwaulize wanataka kitabu gani. Basi kuna vitabu tunavihitaji, ima watu watuagizie katika chapa tunazozitoka kutoka Misri au Saudia. Allah awalipe kheri. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaliweka kwa sababu kuna vitabu vingine kama hizi ya Jarh wa Ta'dil ni vitabu muhimu mtu kuweko navyo na vitabu vingine, wallahu a'lam. Sisi tuje tuendelee wapi? Tuje tuendelee katika sanadi yetu bila shaka tutakuja kuendelea. Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf tumeshamsoma nakumbuka. Kwa hiyo tutakuwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu inshallah. Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf nakumbuka tayari tumeshamsoma huyu. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na Abi Huraira wallahu tabaraka wa taala alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna يعني اللهم نسألك كل خير أحاط به علمك ونعوذ بك من كل شر أحاط به علمك، وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.